Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Innal hamdalillah wa ni'matun lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun walau kariha al-kafirun. Fausikum ayuha ikhwani al-kiram bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala, fa inna taqwallahi subhanahu wa ta'ala wasiyatul awwalin wal akhirin. Wa qala habibuna Muhammadun sayyidul khalaiq wal bashar, ittaqillaha haythuma kunta wa atbi'is sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuna furaha tena tumeweza kujumuika baada ya kuonana wakati wa Jumaa, na saizi tumeweza kujumuika tena, na hakuna lengo lingine zaidi ya lengo wa dhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin. Hilo ndio lengo kubwa, ya kwamba tunakumbushana, kwa sababu huku kukumbushana ni sababu ya Waislamu waumini kupata manufaa. Na mwanadamu katika maisha yake yote yuaishi katika maisha ya wadhakir, yuaishi katika maisha ya wadhakir. Kwa nini tunasema hivi? Hakuna mwanadamu asiyejua kwamba zinaa ni haramu. Hakuna mtu asiyejua kwamba pombe ni haramu. Lakini utamkuta yule yule ambaye yajua kwamba zinaa na pombe ni alifanya hilo kosa. Yule yule mtu ambaye anajua kwamba kamare, al-ansab wal-azlam rijsun min amali shaitan, shirki ni katika matendo ya kishaitani na Allah subhanahu wa ta'ala hayataki. Huyo huyo anayefahamu ndio aweza kughafilika akasahau, mwishowe akaenda akayafanya yale yale ambayo amekatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana sisi Waislamu tumeambiwa kwamba sisi ni umma bora. Kwa sababu gani? Tunaamrishana mema na tunakatazana mabaya. Lakini wale umma waliotangulia wengine ambao hawakuwa kwenye manhaji yetu ya Kiislamu ya ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hata hawakatazani, hawaamrishani mema. Kwanza hawaamrishani mema, na wale wanaoyafanya mabaya pia, wale ambao wanajua kwamba ni mabaya hawasimami katika kuwakataza wenzao. Kwa hivyo sisi ni umma bora. Hii ni neema, ni'matul ilahiyya alaina, ni neema ya Allah azza wa jalla juu yetu. Ndugu zangu katika imani, mada yetu katika jalsa hii, katika kikao hiki, ni vipi tutaipata heshima yetu sisi kama Waislamu, au tuweza kusema tutaipataje heshima au tutaitafutaje heshima. Hii ni mada ambayo twaweza kusema ni muhimu na pia si muhimu, bali ni ahamu. Yani katika lugha ya Kiarabu kuna ismun na kuna ismu tafdhili, sio? Kuna kitu ni muhimu na kuna kitu ni muhimu zaidi. Kama vile tunaposema kabiru, mkubwa, lakini tunaposema akbaru maana yake ni mkubwa zaidi. Kwa hivyo tuweza kusema ni muhimu, lakini haitoshi pia kusema ni muhimu, bali kwa kusema ahamun, ni muhimu zaidi, hiyo ndio itakuwa inanasib, inaingiliana na zile hali ambazo tuko nazo. Ndugu zangu katika imani, heshima ni kitu ambacho kimedorora kwenye society umuman, jamii yote Kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na hasa kwa sisi Waislamu ambao ndio unwani yetu, ihtiram, heshima ndio imedorora zaidi. Katika hii sahili yetu, katika pwani yetu, kulikuwa na vitu siku za nyuma haviwezi kuonekana, lakini leo vitu hivyo vinaonekana na watu wanavipiga kamama, watu wanavikumbatia kabisa katika mambo ya makosa. Tuko pamoja hiba? Ilikuwa kuna sehemu katika hii miji ya kipwani kitu kinachoitwa danguro, kitu kinachoitwa pub, bar, ilikuwa ni muhali vitu kama hivyo kupatikaniwa, ilikuwa ni ngumu kupatikaniwa, na si kwa sababu kulikuwa na wasomi wakubwa mno, kulikuwa na wachamungu mno, lakini watu walikuwa wako kwenye mstari wao wa kulinda heshima yao. Tukisema hivyo tunamaanisha ya kwamba katika kuilinda heshima, katika kulinda heshima na kuitafuta heshima, si ustadhi peke yake anayetakiwa kusimama katika kuitetea na kuitafuta heshima, sio shekhe, sio mwalimu wa kawaida, sio mtu wa kiserikali, askari na wabunge na makansela, bali hili ni jambo ambalo Waislamu wote umuman wanatakiwa walipigie upato na kulitafuta. Tukiingia kwenye misikiti yetu zamani au katika masiku yaliyopita, ile heshima tuliokuwa tukiiona kwenye misikiti yetu na leo hakuna. Tukiingia kwenye madarisi zetu, ile heshima ambayo ilikuwa twaiona leo hakuna. Tukiingia kwenye social media, tukiangalia namna gani heshima itapatikaniwa, bali imekuwa social media ndiyo kitu cha kwanza cha kupoteza dira ya heshima, hasa heshima kwa Uislamu. Hamtapingana na mimi wala hamtasema kwamba nayasema mambo ambayo hayako. Hivi tukitizama social media au mitandao, tunaonaje heshima ya maduati wetu? Heshima ya maduati wetu. Je, katika kulingania kwao wanalingania kwenye heshima? Na je, wenye kuwasikiliza wanawapokea kwa heshima? Kabla tuingie katika lubul maudhu, lazima tutembee na muktadha huu. Leo imefikia wakati waweza kumwona dai wa Kiislamu, dai kama vile mimi, lakini katika kuzungumza kwake akafikia wakati akamtukana dai mwenzake kwa kumpatia jina la uwana haramu. Akamwita dai mwenzake yule ni shekhe mwana haramu, vitu kama hivyo. Na hili hatupingani nalo kwamba liko kwenye mitandao. Imefikia wakati watu wanaitana hivyo, yule ni ibnu zina, yule ni kadha, watu wanafedheheshana peupe parawanja, madai kwa madai, mashekhe kwa mashekhe. Ikafika wakati watu wa kawaida na wao wakapata fursa ya kuwatukana hawa mashekhe. Sasa siku mbili tatu ilikuwa na scroll kwenye mtandao wa YouTube, mara nikaona unwan katika page ya mtu imeandikwa mashekhe mumezidi, kwenye YouTube account ya mtu imeandikwa mashekhe mumezidi. Niliposikiliza ile video, yule bwana alikuwa anazungumza kuhusiana na kile kitu kilichomkwaza katika maisha yake kulingana na hali ambazo yuko nazo. Ilikuwa ni masala haya ya kufanya biashara, masala ya biashara. Sasa sikupata klipu ambayo ni mukabil, ambayo huyo bwana alikuwa anairadi. Nilipata klipu ya yule anairadi, sikupata yule ambaye alizungumza kwanza karadiwa. Lakini huyo bwana alikuwa anazungumza, anasema katika ile unwani yake kwamba mashekhe mmezidi, kwamba kuna shekhe fulani ama ustadhi fulani aliingilia biashara za watu ambao biashara hizo zilikuwa zinafanywa katika kumi la mwisho, katika kumi la mwisho la Ramadhani. Na mimi naamini ya kwamba huyo shekhe kama alizungumzia kuhusu masala hayo, hakuzungumza kwa kutweza watu, bali alizungumza kwa kuimarisha watu na kuwapatia watu targhibi ya kwamba masiku 10 ya mwisho Sallallahu alayhi wasallama, tabia yake Mtume ilikuwa akifika katika masiku yale ya mwisho, basi alikuwa kwa akikaza kibwebwe chake, yani manake ile mizar, ile izari yake akiifunga kwa nguvu. Hii ni katika masaili ya mubalagha, sio kwamba ni mutlaka na alikuwa akifunga kikoi chake kwa nguvu, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijitahidi zaidi katika kufanya amali njema, katika kufanya ibada. Na hili ni jambo la kila Muislamu, siku zote Muislamu afanye ibada, lakini anapofika katika masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, Muislamu inatakiwa ikiwezekana afanye itikafu ya kuketi msikitini na kutafuta ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usiku asilale, awe ni mwenye kusoma Qur'ani, kuleta dhikri, kufanya ibada tofauti. Alhasil ni kwamba aitafute ule usiku ambao ni usiku bora, khairu min alfi shahr. Mimi kwenye imani yangu naamini kwamba shekhe alizungumza katika mfano huu, lakini huyu bwana alizungumza mpaka akapita maelezo, akasema mashekhe mmezidi, nyinyi yenu hatuyasemi, nyinyi yenu muna makubwa kuliko yetu tunayoyafanya sisi. Nyinyi mnaoa mpaka wanafunzi wenu, mnaoa mpaka wanafunzi wenu. Sitaki kuyazungumzia kwa ndani, lakini nazungumza katika ile bia, ile mazingira vile yalivyoharibika, heshima ikapotea. Heshima imepotea kabisa katika jamii yetu. Ndugu zangu katika imani, heshima ni kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amekifanya ni amrun lilwujub, ni amri ya lazima heshima kutafutwa. Na natumaini kwamba katika mada yetu hii, baada ya mada itakuwa tumepata kitu ambacho kitatusaidia, ambacho kitatuelekeza katika kuitafuta ile heshima. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba heshima kutafutwa si ustadhi na shekh, ni kila mmoja katika jamii ya Kiislamu anatakiwa kuchangia katika kuitafuta ile heshima. Si ustadhi wala sio shekhe wala sio mbunge wala sio MCA, bali ni kila mmoja atakiwa kushiriki katika kuitafuta ile heshima. Imepokewa hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii hadithi ambayo tunaisoma ni hadithi ambayo inatuelekeza kuonesha umuhimu wa kuitengeneza heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi hii, almuslim akhul muslim, Muislamu ndugu yake ni Muislamu. Au utaweza kusema Muislamu hana ndugu mwingine isipokuwa ndugu yake wa sawa ni Muislamu. Na undugu wa Kiislamu unaweza ukawa ni mzito zaidi, na si, hatusemi inawezekana, bali hivyo ndivyo inavyotakiwa. Undugu wa Kiislamu unafaa kuwa mzito zaidi kuliko undugu wa kidamu. Tuko pamoja? Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadhlimuhu, Muislamu hasimami kumdhulumu Muislamu mwenzake, wala yaslimuhu, Muislamu hasimami katika kumpeana Muislamu mwenzake kwa maadui. Muislamu wa kikweli hasimami kumchukua Muislamu mwenziwe akampeana kwa adui. Gonjwa hili limepatikaniwa sana, Waislamu kusimama kuwachukua Waislamu wenzi wao wakawapeana kwa wasiokuwa Waislamu. Waman kana fi hajati akhihi, waman kana fi hajati akhihi, yoyote atakayekuwa kwenye haja ya ndugu yake. Yani wewe Muislamu ukisimama katika kumtetea Muislamu mwenzako, katika kumsaidia Muislamu mwenzako kwenye haja yake ya kidunia, kana Allahu fi hajatihi, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni msimamizi katika haja zako wewe. Waman faraja an muslimin kurbatan, Muislamu ambaye atasimama katika kumpatia faraja Muislamu mwenzake kutokamana na tatizo alilonalo, faraja Allahu anhu biha kurbatan, Allah subhanahu wa ta'ala humsimamia yeye akamfariji yeye akamtoa kwenye uzito. Kurbatan min kurabi yaum alqiyama, Zito miongoni mwa mazito ya siku ya Kiyama. Na sisi tunajua kwamba hapa duniani pamoja na mazito yote ambayo yanatukabili ya kimaisha, ya kimaradhi, hayawezi yakawa sawia na mazito ambayo yatakuwa siku ya Kiyama. Hapa duniani mtu aweza akawa na maisha magumu, lakini sio kivile kirahisi kivile kwamba mtu aweza kuikimbia jamii yake, sio? Mtu aweza akang'ang'ana, maisha ni magumu, lakini yuko pamoja na mke wake, yuko pamoja na watoto wake, yuko pamoja na wazazi wake. Wakipata wakala, wakikosa wakashukuru. Lakini mazito ambayo yatakuwa siku ya Kiyama ni aksu fi hadhihi dunia, yanakuwa kinyume. Kivipi? Allah azza wa jalla anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhi. Mazito ya kule yatakufanya ukimbie jamii yako, mke wako uliokuwa ukimpenda sana kwa kumwita majina yote, my love, my sweetie, my honey, my everything, my cake, my kila kitu, lakini siku ya Kiyama wamkimbia. Watoto wako ambao hapa duniani ndio ilikuwa ni ini lako, akija mtu kuwaudhi watoto wako uko tayari kufanya lolote. Waweza kumkuta baba au mama ametoka ndani na silaha. Wanawake wengine hutoka paka na miko ndani ya nyumba zao. Alikuwa anapika kwa sababu mtoto wake yualia, antoka na mwiko. Nani aniumiziaye mwanangu? Mimi nitaua, mimi sitaki mtoto wangu asumbuliwe. Kila mmoja angalie mwanangu. Lakini siku ya Kiyama huyo huyo mwana ambao ulikuwa ukimpenda roho yako, siku ya Kiyama unamkimbia. Baba yako unamkimbia, mama yako unamkimbia, mke wako, hata wale uliokuwa ukifanya muamala na wao. Ulama wa tafsiri wanasema wale uliokuwa ukifanya muamala na wao pia ukiwaona utakuwa unawakimbia, sababu najua huyu nilifanya naye biashara, kuna mahali kidogo nilimkanyagia, kuna mahali kidogo nilimramba. Sasa ukimwona pia unakimbia. Kila mmoja ni nafsi nafsi nafsi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman satara musliman, atakaye mstiri muislamu mwenziwe, mwenye kumstiri muislamu mwenzake. Kustiri kuna namna nyingi. Kuna kustiri kwa kuwa mtu alikuwa ni uchi hana nguo, ukampatia mavazi akavaa. Kuna kumstiri muislamu mwenzako kwa kuwa aliteleza kwenye mambo fulani ya kibinadamu, wewe ukawa ni mwenye kumhifadhi. Asema Mtume, man satara musliman satarahu Allahu yauma alqiyama, mwenye kumstiri muislamu mwenziwe siku ya Kiyama na yeye Allah azza wa jalla atamstiri. Na stara ya kule ndio aula zaidi ya kukimbiliwa. Allah anasema yauma tubla asarairu, siku ambayo siri zitafichuliwa. Ikiwa siri zitafichuliwa, yale mambo ambayo watu walikuwa hawayajui wayajue, inda jamahir, mbele za watu, inda mahshari nnas, mbele ya mkusanyiko wa watu, itakuwa ni aibu kiasi gani? Na sisi sote tunataka kustiriwa na Allah tabaraka wa taala. Hadithi hii ndugu zangu katika iman ambayo tumeisoma ni hadithi lau tutaizingatia kwa ndani, tutakuta hadithi hii inatufundisha jinsi gani sisi tunatakiwa tuyafanye mambo ambayo yatakuwa ni mambo ya kuweka heshima kati yetu. Tuangalie haya mambo kwa haraka haraka. Muislamu akiwa na sifa ya kuwa na Muislamu akiwa na sifa ya kwamba Muislamu mwenzake ni ndugu yake, automatic heshima itapatikaniwa, kwa sababu utayafanya yale yanayostahili katika zile huququl muslim ala almuslim, utajitahidi kuzifanya. Muislamu akisimama katika kutetea haja ya mwenziwe, katika kuangalia maslahi ya Muislamu mwenzake, mtu gani ambaye ana matatizo twaweza kumsaidia, nani ambaye ana maradhi, kama alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndiye mtu wa kwanza ambaye alisimamia heshima kunyanyuka. Na ndio maana kwenye jalsa zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha masahaba, wakati mwingine akiwauliza nani na nani amefanya jambo fulani la kheri, nani leo amesindikiza jeneza, nani leo amemtembelea mgonjwa, nani leo amefunga. Kama ni katika hizi nyakati za malamtana, anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani amefunga sunna?
Ha? Kwa hivyo hii mikakati aliyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni kuwafundisha masahaba pamoja na watakaokuja ya kwamba hii ndiyo mikakati na misingi ya kutengeneza heshima. Twende katika hadithi nyingine, ahiba fillah, kisha tuangalie kitu gani ambacho kwamba sisi kama Waislamu tukikifanya itakuwa ni sababu ya kurudisha heshima yetu. Ni misingi gani ambayo tukiwa nayo itakuwa ni sababu ya kurudisha heshima yetu, ili kila mmoja awe atamheshimu mwenziwe. Misikiti yetu iwe na nidhamu na heshima za hali ya juu, madarisi yetu yawe na heshima, nyumba zetu tunazoishi sisi na wake zetu na watoto zetu iwe ni nyumba ambazo ndani yake kuna ihtiramu, heshima. Hadithi nyingine amepokea Ibn Umar radhiallahu anhuma qala, asema kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sa'ala billah fa'atawhu wa man ista'adha billahi fa'idhuhu wa man da'akum fa'ajibuhu wa man sana ilaykum ma'rufa fakafi'uhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man sa'ala billah, mwenye kuomba chochote anachokiomba lakini anakiomba kwa ajili ya Allah, fa'atuhu, mpatieni. Swala la kuomba tunajua kwamba ni swala ambalo limewekewa tahdid, makemeo katika Uislamu. Yani Uislamu hautaki Waislamu waombeombe. Sawa sawa, Uislamu hautaki Waislamu wawe na tabia ya kuombaomba. Ndiyo maana mwenye kuombaomba siku ya Kiyama anafufuliwa ikiwa uso wake hauna nyama. Yani ikiwa kuna mtu ana tabia ya kuombaomba, siku ya Kiyama anafufuliwa uso wake hauna nyama. Lakini katika wahitaji wako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza kuna yule ambaye anaitwa asail, yeye ni muombaji. Na sampuli ya pili kuna almahrum, wale ambao wanajizuilia kuomba lakini wanahitaji. Na Uislamu wetu umetufundisha tuwapatie watu wote wawili hawa, lisaili walmahrum. Yani kama ni kutoa, utoe kwa yule anayeomba. Kuna watu hawana uwezo wa kuvumilia wakati amepatwa na matatizo, wakati ameomba mpatie. Na kuna wengine wako kwenye matatizo lakini wana uwezo wa kuvumilia, wamejizuilia, walmahrum. Na bila shaka tunawajua na tunawaona kwamba huyu jamaa kwenye maisha yake haya alionayo, huyu yuko kwenye maisha magumu. Lakini sisi mara nyingi hatuwatizami wale, tuwatizama wale wanaokuja kutuomba kwanza ndio tuwapatie. Asema Mtume, anayeomba kwa ajili ya Allah faatuhu, mpatieni. Waman istaadha billah, na yeyote anayejilinda kwa jina la Allah tabaraka wa taala, faidhuhu, simameni katika kumlinda. Waman daakum, na yule ambaye kwamba amewaita, Muislamu amekuita kwenye shughuli yake, kwenye harusi yake, kwenye walima wake, faajibuhu, simameni katika kumjibu. Waman sanaa ilaikum ma'rufa, Mtume asema yule ambaye atakufanyia ni wema, amekuja mtu kwenu nyinyi akawafanyia wema, fakafiuhu, basi mlipeni. Atakayefanya wema kwetu sisi Waislamu tunaambiwa tumlipe. Fa in lam tajidu, kama hatukupata cha kumlipa yule ambaye ametufanyia wema, fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hatukupata cha kumlipa yule aliyetufanyia wema, fad'u lahu, tunachotakiwa ni kufanya nini? Kumwombea dua sasa. Hatta tarau, mpaka mufikie wakati mnaona katika kumwombea dua kwake au katika kumpatia kile ambacho kwamba mnaona mmempatia kwa kuwa aliwafanyia wema, kad takafatumuhu, ya kwamba mmefikia daraja ya kufikia kumlipa. Amekuja mtu kutufanyia wema wa kitu chochote, tunacho cha kumpatia kumlipa tumpatie, hatuna nad'u lahu, tunatakiwa tumwombee dua kwa Allah tabaraka wa taala. Hii ni hadithi ya pili. Katika riwaya imekuja wa adna ma tukafiu bihi almuhsinu ilaika an tuwaqirahu wa tahtarimahu, na ule uchache wa kumlipa aliyekufanyia wema wakati unataka kumlipa, ule uchache Tumesoma hadithi ya kwanza imetuambia nini? Tumpatie kitu, sio? Kwa hivyo hadithi imetupatia mlango wa kumpatia mtu hela au kitu chochote ambacho kitamfanya katika ile shughuli aliyotufanyia kimfanye awe na furaha. Kitu cha pili, hadithi imetaja nad'u lah, tumwombee dua. Katika riwaya ikaja ya kwamba yule aliyotufanyia wema kwa uchache wa kumlipa, antuwaqirahu wa tahtarimahu. Haya ni maneno mawili ya Kiarabu. Idha ijtamaa tafarraqa wa idha tafarraqa ijtamaa. Ha? Yani yote inakuja na maana moja, kama vile ukisema ghufran wa afun wa samahatun, zote zinakuja kwa maana moja, lakini zikikusanyikana pamoja maana zake kidogo zinatengana tengana. Zikiwa mbali mbali, idha tafarraqa ijtamaa wa idha ijtamaa tafarraqa, zikiwa mbali mbali maana yake zinakuja pamoja, zikiwa pamoja zinatofautiana maana. Lakini haya maneno ambayo yako hapa yote yanahusiana na heshima. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jukumu letu antuwaqirahu, wewe mfanyie heshima, wa tahtarimahu, humheshimu katika daraja ya juu. Ahiba fillah, kuna vitu ambavyo vimekosekaniwa katika mujtamaa wetu, ndio maana heshima ikadorora. Lau vitu hivi vikapatikaniwa na kupatikaniwa kwake ikawa ndani yake muna ikhlas, wallahi alazim, heshima itarudi kama ilivyokuwa. Na vitu hivi vimekosekaniwa katika nchi nyingi, hata nchi za Kiislamu. Almamlakatu Alarabia Saudia, sisi tunajua kwamba nchi ile ni nchi ya Kiislamu na hilo halipingiki. Mbali na hawa watu ambao wanapiga vita mamlaka, manake kuna pote la watu wasokuwa kwenye manhaji yetu, manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa, wanasimama katika kuitukana Saudia, na kila mwaka lazima watoe kitu kipya cha kuitukana Saudia. Na mimi siitetei Saudia kuitetea kama Saudia, natetea Saudia kwa kuwa ni baladullahi alharam. Tufahamiana, ni baladullahi alharam. La uqsimu bihadha albalad. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuapia mji, sisi itakuwa ni kina nani iwe tutakuwa tunautuhumu? Lakini tuzungumzie katika nchi zote za Kiislamu, vitu hivi ambavyo nitavitaja hapa, ahiba fillah, vikifuatiliwa vile vinavyostahili, basi nchi za Kiislamu, Waislamu umum, na katika vijiji vyetu hivi khas, tutakuwa tunarudisha heshima zetu. Heshima imedorora kiasi cha kwamba hata wazazi siku hizi wanapigwa na watoto wao, tena wanapigwa kupigwa. Mmoja katika madai siku moja ni mtu wa kufanya ruqya yeye. Sasa utushirikisha mara nyingine, akatuambia jamani, twendeni kuna mahali tukafanye dua. Sasa siku moja tulipokwenda kufanya dua, akatuambia leo dua ya leo tunamsomea Muislamu mwenzetu dua kwa sababu amepatwa na majanga makubwa sana. Ampatwa na janga gani? Sema huyu mwenzetu yuko Amerika, yuko nchi ya Ulaya huko, ambao kila mmoja akiambiwa tukupeleka Ulaya wewe uende ukaanze maisha huko, kila mmoja yuko tayari. Mpaka kuna kauli watu wasema bora niwe mbwa wa Ulaya kuliko kuwa binadamu wa Kenya, sio? Mbwa wa Ulaya. Usiyatamke maneno hayo, hayo maneno machafu mno. Nkana kwamba umwambie Allah azza wa jalla, Allah, bora tu ungeniumba mwanadamu, ungeniumba mnyama kuliko kuniumba mwanadamu. Yani wewe umekosa shukurani. Huyu bwana yuko Ulaya, lakini alikuwa ametiwa seli, amezuiliwa kizimbani. Tatizo ni nini? Tatizo ni mtoto wake wa kike. Tatizo ni mtoto wake wa kike. Alimpiga mtoto wake wa kike sababu Mtoto wa kike alimleta boyfriend nyumbani kwake. Ulaya mambo ni hivyo. Kule hata mtoto wa kiume ikiwa ni gay, waliyadhu bidhalika, ana uwezo yeye wa kumleta kijana mwenziwe ndani ya nyumba ya baba yake. Ha? Na mtu akasema lazima tuna uhuru bwana, we have a freedom, tuna uhuru katika nchi hii kufanya lolote. Yule baba alikuwa ni baba wa Kiislamu. Kwa kumwona binti yake amemleta kijana, si kwa lengo la kuja kuposa kijana yule, amemleta kijana ndani ya nyumba kumuintroduce kwa baba yake, akimwambia huyu ndio my boyfriend, ha? Umependa baba, haujapenda, huyu ndio kijana wangu. Tena katika maisha ya kizungu watu hawazungumzi tu kwa mdomo tu, wanazungumza kwa mdomo na kwa vitendo, tatbiqia, practical. Amemshika kijana mkono na huku anambusu mbele ya baba. Baba akasikia kile kite na hasira kwamba mimi mtoto wangu ni mtoto wa Kiislamu, nimelelewa katika malezi ya Kiislamu, mtoto huyu anakujaje kunionyesha mambo kama haya? Kampiga kibao binti yake. Binti akatoka mbio mpaka police station. Akifika police station anasema, bana, kuna child abused nyumbani kwetu, baba anatudhulumu, anavunja haki zetu. Baba akitaka kujieleza hakuna njia ya kujieleza, wewe umevunja yani haki za watoto, watoto wana haki zao. Yule baba bana akatiwa ndani. Sasa alipotiwa ndani hakuna wa kumtetea, hakuna wakili wa kusimama na yeye, hakuna shirika lolote la kibinadamu. Sio kuna mashirika ya kibinadamu, na haya mashirika ya kibinadamu wengi wao ni waongo, manake wao husema wanatetea haki za kibinadamu. Kwa nini wawaruhusu magei waendelee kufanya ugei wao? Manake ilikuwa kama ni kulinda haki za kibinadamu, huyu mwanamume haki yake yeye ni kupanda, sio kupandwa. Sijui tuelewana? Manake haki ni kitu ambacho kimewekwa na Allah Azza wa Jalla kwenye maumbile ya mwanadamu. Huyu mwanamume ameumbwa kwa namna yake, ambayo namna hii yeye ni rajulun, ha? Atakiwa awike. Sasa kwa nini awikiwe? Hakuna shirika la kibinadamu lolote lilokuja kumtetea yule bwana. Mwisho wa kwisha akakumbuka kuna ndugu zake katika nchi ya Kenya wanaweza wakamwombea dua. Hilo ndio alilolibakisha. Hii ni kuonesha ya kwamba hili halikuwahi kutokea katika miaka ya nyuma, lakini likitokea kwa miaka ya sasa ni kuonesha dalili kubwa ya kwamba heshima ikiwa imefikia hapo imepotea, hatuna kingine tunachokisubiri isipokuwa nini? Qiyamatu saa, kusimama kwa kiyama. Nina nukta baadhi takriban kama nukta tatu ambazo tutazungumza nazo insha Allah taala, sababu ambazo zitaweza kutufanya sisi turudishe heshima yetu kama Waislamu. Mashekhe zetu waheshimiwe, maustadhi wetu waheshimiwe, madarisi zetu ziheshimiwe, watoto wetu wanapokuwa wanaenda madrasa waende kwa mabagi, wasiende kwa mifuko ya mkate. Wazazi na wao wawe na uwezo wa kulipa ada inayostahili, sio kulipa ada kwa kushindikizwa, na wakati akilipa akarusha maneno. Haya mambo ambayo tutazungumza yatatusaidia katika kutengeneza ile heshima yetu. Jambo la kwanza, ulama wanasema idha udima alilmu shar'i wa ikhlasu fihi udima alihtiram ala almujtama. Ikikosekaniwa elimu ya kisheria, ikikosekaniwa elimu ya kisheria na ikhlasi ndani ya elimu hiyo, imekosekaniwa heshima katika mujtama wa Kiislamu. Hawakusema idha udima alilmu shar'i wakasimama.
Lau ingelikuwa ni idha udima alilmu shar'i peke yake, tungelisema bado hatujafanya kitu. Lakini ile elimu ya kisheria ikishakosekaniwa, kisha kukakosekaniwa na ikhlasi pia, kinyume chake elimu ya kisheria ikipatikaniwa lakini ndani yake hakuna ikhlas, udima alihtiram, ile heshima bado pia itakosekaniwa. Sijui nimeeleweka? Elimu ya kisheria lazima ipatikaniwe, kisha baada ya kupatikaniwa elimu ya kisheria kupatikaniwe na nini? Na ikhlasi ndani yake. Yani ikhlas maana yake ni kwamba watu walifanye la kufundishana kwa sababu ya kutafuta ridha Allah, radhi za Allah. Watu wanapokuwa wanasomeshana elimu ya kisheria, iwe malengo ni kutafuta radhi za Allah. Lakini saikolojia zetu zishavurugwa. Watu wanapokuwa wanasomesha ilmu shar'i hawasomeshi ridhan lillah, kwa sababu kwanza watu walitolewa ile elimu. Shekhe wangu alikuwa akisema baada ya kwamba elimu mwanzo ilikuwa watu wakisomeshwa kwenye misikiti, ikahamishwa ikapelekwa kwenye madaris. Baada ya kutoka kwenye madaris ikabakia kwenye madaris, lakini ika develop kidogo, kukawa kuna nidhamia sasa, kuna hizi fusul, fasul awwal kadha kadha kadha. Baada ya hapo kukawa kuna shahadat. Hapo ndio kila kitu kiliharibika, kwa sababu siku hizi watu wengi wakisoma hawasomi kwa lengo la kusoma kufahamu sheria. Watu wanasoma kwa lengo la kupata shahada. Ukishasoma kwa lengo la kupata shahada umefeli. Usisome sababu ni kupata shahada, usome sababu ufahamu ilmu shar'i, sheria inatakaje, kisha ile shahada ije baadaye, baada ya kwamba wewe umesoma ilmu shar'i. Sisi tufahamiana? Na hapa tumefeli sisi wote, mpaka maduati, mpaka mashekhe. Hataweza kumsikia shekhe anakwambia bana, wewe ng'ang'ana ng'ang'ana bwana upate shahada. Unajua bila shahada mambo yataharibika bwana. Sasa hii ni ulimwengu wa shahada. Sawa, hatujakataa, ni ulimwengu wa shahada, lakini lengo kubwa shahada iliyokuwa inatakiwa ni kwamba mtu afahamu qala Allahu qala Rasul vile inavyostahili. Kwa hivyo wakati watu wanasomeshana ilmu shar'i, lazima ikhlasi ipatikaniwe. Ikhlasi ikikosekaniwa, ndio haya mavurugu leo tunayoyaona. Kila mmoja ataka kupita na kutoka na kufika kwenye manzila fulani, kwa sababu yualifanya lile sio kwa ajili ya Allah, analifanya kwa sababu ya kutetea maslahi yake maalum. Mtu yuapigana kweli kweli kwenye sahatu da'wa, kwenye kiwanja cha da'wa, lakini lengo lake ataka kulinda jina lake, lengo lake ataka kulinda msikiti wake, lengo lake ataka kulinda chuo chake. Kila mmoja yuang'ang'ana kwa malengo yake, lakini ikipatikaniwa ikhlas, wallahi alazim, saha itatulia, ile nidhamu na heshima itapatikaniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man taallama ilman, yeyote atakayejifundisha elimu, mimma yabtaghi bihi wajha Allah azza wa jalla, kwa elimu hiyo anatafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, la yataallamuhu, asijifundishe elimu hiyo, illa liyusiba bihi ardhan min ad-dunya, isipokuwa ikiwa alikuwa yatafuta cheo cha kidunia, lam yajid urafa aljanna, lam yajid urafa aljannati yawm alqiyama, yani rihuha, mtu huyo hatopata hata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Kama mtu amejifundisha elimu kwa lengo la kupata aradhi dunia, hadhi, cheo cha duniani, yani mtu anasoma ilmu shar'i kwa lengo la kutafuta cheo na hadhi katika dunia yake, basi siku ya Kiyama hata harufu ya janna, hata harufu ya janna haipati. Na mimi nataka kutoa nasaha, nataka kutoa nasaha kwa watu wote. Ingelikuwa watu wanafanya njia za kupokea dawa ni taskia kutoka kwa mashekh, watu wangekuwa wanajitahidi katika kusoma kwa ikhlas.
Yani misingi ya kishahada yasiwekwe ni aula, yasiwekwe ndio jambo la msingi na mwanzo. Watu wawe wanazingatia maarifa ya mtu alionayo. Hivyo ataka kuniambia katika wale mashekhe zetu wa mwanzo katika nchi ya Kenya kuanzia mwaka wa 772 Hijri katika mamlaka ya Harun Rashid, Uislamu Kenya ulikuwa ushafika. Katika mwaka wa 700 Hijri, mwaka wa 772 Uislamu Kenya ulikuwa ushafika. Ukisoma katika tarikh ya Sharqi al-Ifriqiya utapata kuna wanawachuoni wa mwanzo Kenya walikuwa wakiitwa kina Sheikhul Islam, mbali na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Na haya nilikuja kuyagundua wakati naandika bahthu takharruj, bahthi ya kutakharraj, na mushrifu wangu ambaye alikuwa ananisimamia ni Dr. Mursal. Dr. Mursal mfahamu vizuri, sio? Dr. Mursal ndo alikuwa ni mushrif wa kusimamia bahthi yangu, na alinisisitiza sana, akaniambia wewe andika bahthi inayohusiana na mashekhe wa East Africa. Lakini niliandika kisha baadaye nikaikata katikati, kwa sababu ilikuwa inanihitaji gharama kubwa, sababu kuandika historia za mashekhe inanilazimu nizunguke, sitokwenda kwenye vitabu. Nikitaka kuwafahamu mashekhe wa Malindi lazima nije wapi? Nije Malindi, niwatafute mashekhe wakubwa wa Malindi, wanioneshe vigogo wa Malindi wako wapi, niketi na wao, nizungumze na wao. Nikitaka mashekhe wakubwa wa Kwale lazima niende Kwale. Nikitaka, unajua tukizungumza East Africa hatuzungumzi Kenya. East Africa ilikuwa mpaka ni lazimu nivuke boda, sio niende mpaka Tanzania. Nikaikatiza katikati, lakini nikafahamu Uislamu uliingia mapema sana katika nchi ya Kenya. Hao mashekhe walioingia mwanzo, kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwafundisha watu kwenye misikiti vitabu kama vile Risala, Safina, wakawafundisha watu na lugha ambayo ilikuwa inafahamika, lugha ya Kingozi ya kuandika Kiswahili kwa herufi za Kiarabu. Ha? Waliishi maisha ya raha, waliishi maisha mazuri, na walikuwa hawatumii shahada. Na takharuji zao katika vyuo vyao kwenye misikiti yao ilikuwa ni kumpatia mtu taskia, kama alipopewa taskia al-Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taskia ya Imamu Nawawi sio shahada. Alipopitishwa na mwalimu wake kwenye kiti cha kutoa fatawa, ikawa tayari ndio ashapata shahada yake. Na taskia ndivyo ilivyokuwa ikitolewa namna hiyo, wakipitishwa watu baada ya mwalimu wake kwamba amemtizama huyu tayari ashaiva, wewe nimekupitisha utoe khutba, nimekupitisha sasa jalsa ya hadithi itakuwa ni yako, Muwatta utasomesha wewe, Riyadhus Salihin utasomesha wewe, baada ya kwamba mwalimu amemtizama na akaona huyu ameiva. Lakini leo tuko kwenye ulimwengu wa kwamba ithibati ya kusoma kwa mtu ni shahada, ithibati ya kusoma kwa mtu ni shahada. Akapewa mtu shahada, akapewa na mamlaka ya msikiti na chuo, lakini hana khibrat, uzoefu na nguvu ya kukipeleka kile chuo, baadaye mambo ndio yakavurugika. Idha wusida al-amru ila ghairi ahliha fantadhiru saa. Watu wakipewa majukumu, yakipewa watu ambao hawastahili kupewa, watu wasubiri nini? Kiyama. Ndio ile heshima inavurugika. Hadithi hii ambayo nimeisoma kwamba lazima tuwe na ikhlas katika kuyafanya mambo yetu, hasa katika mlango wa elimu, amepokea al-Imamu Ahmad. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man talaba al-ilma, yoyote mwenye kutafuta elimu, liujari bihi al-ulama, lengo lake ataka kuwapitisha wale wanawachuoni. Ha? Kuna watu leo wanasoma, lengo lao mimi nasoma lakini nataka shekhe fulani yuko kwenye kiwanja cha dawa sasa ndio maarufu, nataka nimvuruge yule. Ha? Kuna watu wanasoma na akili hizo. Sio lengo la kusoma ilmu shar'i. Na ndio maana hata hizi rudud, rad, kumradi mtu Kiislamu Ni jambo la wajibu kuraddi. Ilmu rudud ni jambo la wajibu, kuraddi ni jambo la wajibu. Manake kuraddi ni kurudisha kitu ambacho hakiko sawa, wewe ukakiweka sawa. Lakini hizi rududi tunazoziona leo kwenye mitandao, wallahi ladhim, mimi naweza kuangalia hivi rad, shekhe fulani amemradi shekhe fulani, sielewi kitu, sipati faida, bali kinachopatikaniwa nini? Kuwa na chuki tu ndio kinachojengeka ndani ya roho, yani wajengwa chuki, sababu zile rududi la nastafidu biha, hatupati faida yoyote. Lakini rududi zilikuwa zinatakiwa ziwe kwenye mustawa wa kielimu. Hebu angalia rududi za kina Muhammad ibn Idris, An-Nu'man Ar-Rahti, Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala, kina Imamu Malik, vile walivyokuwa wanaziweka zile rududi zao. Soma katika vitabu vya ikhtilafati alfiqhiyya, ikhtilafu za fiki, zile rududi zilivyokuwa zikija, raddi inakuja, mtu ameleta kitu, raddi inakuja ilmiya, inakuja kielimu, mpaka ukisoma unashindwa, je, mimi nende huku nende huku, sababu huku kuna ilmu na huku kuna ilmu. Raddi za leo ni mwanaharamu yule. Sasa umetufundisha, umetuambia tuwe na roho mbaya na yeye. Manake hiyo ni sawa na taarabu, nipe nikupe zile taarabu za kina Khadija Kopa ni sawa na hizo rududi. Yule yuko kule unacho kadhaa kadhaa, na yule naye ajibu. Hatutaki rududi hizo, tupatieni ilmu na maarifa. Mwenye kutafuta elimu liujari bihi ulama, kwa lengo la kuwapitisha mbio wanawachuoni, kuwapeleka mbio wanawachuoni, au liumari bihi sufaha, au kwa lengo la kufanya midahalo na wapumbavu wajinga. Sufaha miraan maana yake ni mtu kubishana. Ha? Kuna mujadala na miraan. Miraan ni mtu, mara nyingine mtu aweza kuwa ajadiliana kuhusu qala Allah qala Rasul, lakini sasa akaleta na ushindani, ushipa fulani, ha? Mpaka ukamuonesha mtu haki ni hii, anakwambia hata kama hii ndiyo haki, lakini sikubali hivyo hivyo. Kuna watu wa namna hiyo, ni miraan. Sasa yani kweli hii ni hadithi, hii ni aya, lakini mimi roho yangu tu mimi sikubali. Asema mwenye kusoma elimu kwa malengo hayo, au yasrifa bihi wujuhu nnasi ilayhi, au amesoma elimu kwa lengo la kuzichukua fikra za watu, fahamu za watu, nyuso za watu, wamgeukie yeye, wamwangalie yeye na wamuone yeye kwamba ndio alim, wale wengine hawana maarifa yoyote, wale wengine ni wapuzi, ni wajinga, hawana chochote. Mwenye kusoma kwa lengo hili, adkhalahu Allahu nara, Allah azza wa jalla atamtia motoni. Haya ni maneno ya as-sadiqul masduq Rasulullah, ni maneno ya msema kweli mwenye kukubaliwa ukweli wake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidhi, amepokea alimamu Tirmidhi, wa hasanahu imamuna Albani, na Imamu Albani ameiweka katika hadithi hasan, ni hadithu hasan. Sasa sisi wakati tunajifundisha ilmu za kisheria lazima tutakase nyoyo zetu, la sivyo badala ya kupata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, baadaye tutakwenda kuingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, moto ambao ni mkali. Kwa hivyo hii ni nukta ya kwanza, tuisome ilmu ya shari na tuwe na ikhlas. Jambo la pili, ahiba fillah, ambalo likiepukana kwetu itakuwa ni sababu ya kupata heshima zetu. Wanawachuoni wanasema alhasadu ni hasad. Hasad ni ugonjwa mbaya sana. Hizi vurugu nyingi tunazoziona mara nyingi pia ni hasad. Al-Imamu Nawawi rahimahullah ta'ala katika Riyadhus Salihina, katika mlango wa hasad pale mwanzo anatuelezea hasad, anasema watamannu zawali ni'mata ala akhiq wa in lam tajidha. Hasad maana yake ni mtu kutamani neema mwenzake muondokee hata kama yeye hatoipata. Hasidi ni mtu mbaya mno, usifanye machezo na hasidi shekh. Lau hasidi apewe ofa, mtu alihasidi vile alivyo, apewe ofa, ambiwe sisi shekhe tutakupatia milioni 1, hajaifanyia kazi, Wala hajui imetoka wapi. 10,000 nzima hiyo, milioni 1. Lakini wewe tukikupatia milioni 1, huyo ndugu yako tutampatia milioni 2. Ikitoka ofa kama hiyo, shekhe, utafanyaje? Utasikia raha bana. Mtu ankuja from nowhere anakwambia, bana shekhe, sisi tumekuja tunataka tukupatie milioni 1, lakini sharti roho yako iwe safi. Imamu naye tumpatie milioni ngapi? Mlikuwa wawili, wewe na imamu, wewe milioni 1, imamu milioni 2. Hata mimi ukiniambia hivyo nasema hata ukanipatia 500,000 sawa. Umeniambia milioni 500,000, mimi wanasema nishaibuka. Lakini hasidi sasa aweza badilisha mdahalo, aweza sema siwezi kuomba kitu kingine. Akipewa fursa ambiwe omba kitu kingine, hasidi atasema hivi, chochote ninachokiomba kitakuwa, ambayo atakuwa. Mimi mkinipa kimoja, mwenzangu mtampa viwili. Hivyo basi mimi naomba mning'oe hili jicho langu moja, naomba mning'oe jicho kwa malengo ya kwamba imamu naye afanywe nini? Ang'olewe mawili. Hasidi yuko hivyo, atamani siku zote neema ya mwenzake muondokee, hata kama yeye hatoipata. Lile gari la fulani natamani hata libomoke lichomeke, yeye hatolipata, hatopata hata tairi, lakini furaha yake ni kwamba yule mwenzake awe hana kitu. Uhasidi, ndugu zangu katika iman, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala asema katika kitabu chake ambacho kinaitwa At-Tuhfatul Iraqiyya fi al-A'mali al-Qalbiyya. Kitabu hiki kitabu kizuri sana. Ibn al-Qayyim amezungumza swala la moyo kuanzia mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu. Azungumza kuhusu habari za moyo, akaeleza katika kitabu kile mpaka anwaa al-qulub, sampuli za nyoyo. Kuna nyoyo sijui zinaitwa qalbul marid, qalbul mayit, zote amezieleza mpaka namna ya kuzitibu nyoyo ambazo zimekufa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ameyafanya hayo. Mtu asimame aseme Sheikhul Islam alikuwa hana elimu. Wewe umeandika vitabu vingapi mpaka useme Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hana elimu? Umeandika vitabu vingapi? Hujaandika hata mabadi al-fiqhiyya. Ile mabadi al-fiqhiyya juzi ya kwanza ina kurasa 16. Hujaandika kitabu mfano wa hicho, uje useme Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hakuwa na elimu. Usikubaliane na maswala hayo. Wewe ukitaka kujua kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa mwanachuoni, usimwangalie yeye, mwangalie mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim al-Jawzi. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, na usiangalie vitabu vyote, angalia kitabu kimoja tu, Zadul Ma'ad li Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Angalia kitabu hicho peke yake, alafu uangalie huyu mtu alikuwa na akili gani, kisha uulize mwalimu wake alikuwa nani. Ukitaka kujua kwamba Ibn Taymiyyah ni mwana wa chuoni, mwangalie mwanafunzi wake Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala. Angalia tu ile tafsiri yake. Hata wewe usiende kusoma Tafsirul Azim, nenda ukasome zile tafsiri walizozifanyia ikhtisar, mulakhas, khulasa za wanachuoni wengine kama Ahmad bin Muhammad Shakir. Angalia Muhammad Ali Sabun, wameandika tafsiri zao, wamezifanyia talkhis, yani wameifupisha Tafsirul Azim. Uangalie tu vile ujue kweli Ibn Kathir alikuwa mwanachuoni. Sasa mwalimu wake ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Anasema katika kitabu hiki katika ukurasa wa 147 anasema wa hakadha alhasadu yaqau kathiran baina almutasharikain fi riasati au mal, na hivi ndivyo ilivyo husda huketi au hupatikaniwa katika watu wengi kati ya washiriki wawili, ima katika kutaka uraisi au mali. Hivi ndivyo ilivyo hasad inavyopatikaniwa kwa watu wengi kati ya washirika wawili. Manake hasad mara nyingi ni watu wawili katika kutaka mali au katika kutaka uongozi.
Kisha akaeleza maelezo marefu ambayo nitayaruka hapa kulingana na muda. Akasema ili ujue hasadi ilivyo mbaya na inavyoharibu jamii, wewe soma kisa cha Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wasalam na ndugu zake. Hawa ni ndugu kwa baba, tofauti ni mama. Baba yao alikuwa ni nabii wa Allah Israil, Nabii Allah Yaqub alayhi salatu wasalam. Angalia watoto wa nabii, baadhi wamewahusudu wengine mpaka wakataka kumuua ndugu yao Yusuf alayhi salatu wasalam, mpaka ikaja rai ya kwamba tusimuue, tumtie ndani ya kisima. Wakarudi baada ya kulifanya hilo, wakaja kumdanganya na baba yao. Wamekuja huku wanaonesha dalili ya kulia, ishaan yabkun, dalili ya kulia jioni jioni, na huku wanamwambia baba yao ameliwa na mbwa mwitu. Hii yote alisababishwa na nini? Na hasad. Asema ukitaka kujua kwamba hasad ni hatari, soma kisa cha watoto wawili wa Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam katika Suratul Maida kuanzia aya 27, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia watlu naba ibnai Adama, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomee watu wako habari ya watoto wawili wa Nabii Allah Adam ambaye alikuwa ni Qabil na Habil. Watoto wawili hao walifanya nini? Idh qarraba qurbanan, wakati walipotanguliza sadaka zao, mmoja ikakubaliwa sadaka yake na mwingine haikukubaliwa. Yule ambaye ilikubaliwa sadaka yake akamwambia mwenzake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah azza wa jalla hukubali sadaka za wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri ameeleza ilikuwaje, na kuna habari nyingi, lakini alhasil ni kwamba hawa watoto wawili wa Nabii Allah Adam walikuwa wametoa sadaka, na baba yao aliwaambia toeni sadaka mjikurubishe kwa Allah. Qabil alitoa sadaka ya mawele, Habil akatoa sadaka ya naja au kabsh, kondoo. Alikuwa amenenepa vizuri, na wakati ule sadaka ilikuwa haziliwi na watu. Watu kwanza wenyewe ni wachache, sadaka haziliwi na watu. Ilikuwa sadaka zinakusanywa zinapelekwa kwenye atilal, kilima hivi, kisha baadaye Allah azza wa jalla hutuma moto, sadaka ambayo inakubaliwa huchomeka. Walipotanguliza sadaka zao, idh qarraba qurbanan, walipozipeleka zile sadaka zao wakaziweka pale, wakaondoka. Baadaye wakarudi. Waliporudi, Habili sadaka yake imekubaliwa na Allah azza wa jalla, manake imechomeka. Yule mwingine haikukubaliwa, iko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Basi akawa ana uhasidi ndani ya roho yake, kwa nini yangu haikukubaliwa? Ya huyu mwenzangu kwa nini imekubaliwa? Unaona hasadi zilivyo. Mwenzake akamwambia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah azza wa jalla anakubali sadaka za wanaomwogopa Allah azza wa jalla. Kabili akamwambia ndugu yake ya kwamba mimi nitakuua, laqtulannak, nitakuua. Uhasidi unafika daraja hiyo, hasidi hufika daraja ya kumuua mtu. Haya mambo ambayo watu wanatukanana kwenye mitandao hawajapata fursa ya kuyafanya mabaya, lakini kwa yale maneno ambayo yanapitika, unaona wazi huyu mtu akipata fursa ya kuketi karibu na huyu anayemtukana namna hii aweza kufanya kitu chochote. Na mara nyingine watu huogopa kwa kuwadhuru wengine, kwa kuwafanyia vitu vingine vibaya, kwa sababu anajua fulani, mimi nishaonekana tayari kwenye mitandao ya kwamba mimi najibizana na fulani, namwambia fulani mambo kadha kadha kadha, likitokea jambo isije nikashukiwa mimi. Hilo tu.
Lakini kwa yale maneno tayari wanafikia hadhi hiyo ya kuhusudiana na kufanyiana mambo mabaya zaidi. Kabili alipomwambia mwenziwe nitakuua, yule aliambiwa ambaye ni Habil, tutaadhini. Aya, kwa nafikiri tutaadhini, alafu wacha tuendelee moja kwa moja tumalize jalsa, alafu tukiadhini itakuwa ni kuswali moja kwa moja. Alipoambiwa hivyo Habili akamwambia ndugu yake, la imbasatta ilayya yadak, ndugu yangu ukinyanyua mkono wako, litaktulani, ili kuniua mimi, ma ana bibasitin yadiya ilayka liaktulak, mimi sitanyanyua mkono wangu kukuua wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Allah mola wa viumbe vyote. Inni uridu an tabua biithmi wa ithmik fatakuna min ashabi nar wa dhalika jazau dhalimin, mimi nataka ubebe, antahmila, antabua bimaana antahmila, ubebe dhambi zangu mimi na dhambi zako, fatakuna min ashabi nar, alafu utakuwa wewe ni katika watu wa motoni, wa dhalika jazau dhalimin, na hayo ndiyo yatakuwa ni malipo ya wenye kudhulumu. Kabil kwa mawaidha haya aliopewa na ndugu yake hayakumwathiri chochote. Fatawa'at lahu nafsuhu qatla akhihi, nafsi yake ikamtuisha ikampelekesha katika kumuua ndugu yake. Faqatalahu, akamuua. Fa asbaha min alkhasirin, akapambazukiwa ni mwenye kuwa na hasara, yani akawa ni mwenye kuwa na hasara. Kisha Qur'ani inatuambia baadaye, baada ya kumuua hajui la kufanya, ndio kifo cha kwanza, ndiye mtu wa kwanza ameuawa, hajui namna gani atamstiri. Fabaatha Allahu ghuraban, Allah azza wa jalla akamtumia ghurab, yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi. Wale kurabu wakaja wakafanya tamthilia yao kuteta na nini, mwingine akafariki akamzika mwenzake. Yule bwana ndio akaona, oh, kumbe watu wanafaa kuzikwa namna hii. Akasema ajast, nashindwa mimi kuwa mfano kama wa huyu ghurabu. Ndio akamzika ndugu yake. Haya yote ambayo yametokea kwa ndugu wawili hawa Kabil na Habil yamesababishwa na hasad. Sheikhul Islam akasema katika madhambi makubwa yaliyofanywa kwanza kuasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni madhambi matatu. La kwanza alhirs, ni pupa. Yani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ameweka hirs ni katika dhambi, yani maanake mtu kuwa na pupa ya kufanya makosa, mtu kuwa na pupa ya kuteleza. Asema la pili walkibru, ni katika madhambi makubwa aliyoasiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mwanzo. Na la tatu ni hasad. Hirsu min Adam, hirsu alikuwa ni Nabii Allah Adam, alikuwa na pupa, na pupa yake ndio iliyomfanya alipoambiwa na Allah, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ile pupa yake ya kuambiwa na Iblis, fazallahuma shaitan, akamtelezesha katika suratul Araf, fawaswasa lahuma shaitan, shaitani aliwatia wasiwasi, akaambiwa kila tunda hili utapata, utakuwa kama malaika, utapata utawala. Ile pupa yake ya kuyakimbilia yale, akaenda kula ule mti, akamwasi nani? Allah azza wa jalla. Ya pili, Sheikhul Islam anasema alkibru ni kibri, na hii ilikuwa ni kwa Iblis alayhi lahana. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara, alikataa na akawa na kibri. Na hasad ndiyo dhambi la kwanza ambalo lilitendwa na Qabil, ikawa ni sababu ya kumuua ndugu yake Habil. Nukta ya tatu, ndugu zangu katika imani, ambayo itatusababishia sisi turudishe heshima yetu, na tukiwa na kosa hilo itakuwa heshima itakosekaniwa. Ulama wanasema mutabaatu aurati nnas, Au adamu mutabaatu aurati nnas, kukosekaniwe kufata aibu za watu. Watu wajiepushe na kufata aibu za watu. Leo mara nyingi watu hata wakipewa durusi mathalan ya kheri mingi yatazungumzwa, lakini litangaliwa kosa peke yake, litangaliwa. Watu wajiepushe kufata aibu za watu. Madamu mtu mwenyewe hakuzidhihirisha aibu zile, sisi hatuna haki ya kuzidhihirisha aibu zake. Na nyuma tumesoma hadithi ya kwamba mtu yeyote ambaye atamsitiri Muislamu mwenzake, satarahu Allahu yawm alqiyama, Allah na yeye humsitiri siku. Lakini leo watu hawastiriani, watu ni kufedheheshana kwenda mbele, watu ni kufatiliza makosa ya watu. Shekhe fulani anteleza wapi? Ah, si kawaida yake ha? Kawaida yake. Wewe ingia kwenye mitandao, ingia kwenye YouTube, ingia kwenye TikTok, wallahi vurugu kwenda mbele. Shekhe aliyeshuta, nitatumia lugha hii, aliyeshuta ataambiwa amekunya, na aliyekunya ataambiwa amearisha, na aliyearisha ataambiwa alijipaka mwili mzima. Tuko kwenye hiyo zama hizo, mutabaatu aurati nnas, aibu za watu. Wallahi mwenye kufata aibu za watu na zake hazitositiriwa. Na mtu akijikakamua katika kusitiri aibu za wenziwe, ha? Ukawa wasimamia kustiri aibu za wenzako, wallahi alazim, Allah azza wa jalla anakusitiri hapa hapa katika dunia. Si katika majina yake Allah ni sitirun, sio katika majina ya Allah ni sitirun, ni mwenye kustiri mno Allah azza wa jalla. Na yeye mwenyewe ndio aliyosema ya kwamba mwenye kumstiri mtu, mwenye kumstiri Muislamu, na yeye Allah atafanya nini? Ni ahadi hiyo, na Allah azza wa jalla havunji ahadi zake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Hujurat aya 12, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'dha adh-dhanni ithmun, jiepusheni na kwingi kwa kudhania, hakika baadhi ya kudhania ni dhambi. Wala tajassasu, na wala msiwe na tabia ya kuchunguzana. Angalia ile misingi ambayo Qurani inatuwekea. Niwarudishe nyuma tu. Mzinifu wa kiume na wa kike, Qurani inatuambiaje? Ha? Mzinifu wa kike na wa kiume, Qurani inatuambiaje? Azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudh bihima rafa fi dinillah. Aliyezini mume na mke wapigwe bakora, sio fimbo 100. Namna zile bakora tukitaka kujua tutarudi kwenye vitabu vya fiqh, watatuelezea ile jalda inatakiwa iwe vipi, uzito gani, tutarudi huko. Lakini mpaka mtu aje kupigwa zile bakora kunatakiwa kuwe na nini? Ha? Kuwe na mashahidi. Au mtu aje mwenyewe aje kusema jamanini, jamanini mimi bana nimezini. Kama yule mwanamke aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi bwana nimezini. Na Mtume naye hakuwa na haraka, akamwambia piga mawe huyo, maliza amezini. Kwanza Mtume alifanya kama kufanya taarif, yani kama kumpuuza. Unajua mara nyingine mtu anaweza kuja kusema mambo hata hapa msikitini, watu wanaweza kusema nani na nani jamaa ambaye atasimamia bili ya stima ya msikiti ya mwezi unaokuja. Mtu akatokea akasema mimi, kumbe ilikuwa ni raghba tu imemfanya baadaye kiondoka, lakini mmesema itakuwaje?
Bili 40,000 itakuwa akawa yajiradi. Sasa mwenye kutangaza naye atakiwa arudishe rudishe yale maneno kidogo, ili mpaka mtu akisema anasema kwa uhakika. Mpaka baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akampatia fursa tena, nenda ukazae, manake alikuwa mjamzito mpaka akazaa, akaja tena, nenda ukamnyonyeshe mtoto wako mpaka miaka 2. Ni kipindi kirefu. Kisha baadaye akafanywa rajmi yule mwanamke, sio? Huyu aliyezini mwanamume na aliyezini mwanamke hatuwapigi fimbo mpaka tuwe na mashahidi. Mashahidi wangapi? Ha? Watatu. Mashallah. Mwingine nani atatusaidia? Mashahidi ambao wakitupatia ushahidi kwamba fulani na fulani wamezini, hapo ndio tunasimamisha ile haddi ya kwamba hawa wanafaa wapigwe zile bakora 100. Mashahidi wangapi? Na wawili, eh? Kama wale mashahidi wa Shawwal. Manake mashahidi wa Shawwal ndio wawili. Yani mwezi wa Shawwal unathibitika kwa kuonekaniwa na mashahidi wangapi? Wawili. Tofauti na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani shahidi mmoja, akipatikana mtu mmoja tu akithibitisha umeonekana, umeonekana. Wa Shawwal ndio sharia, ndio tulivyowekewa. Wacheni niwapatie homework basi. Wacha nisiwaambie ni mashahidi kila mmoja atafute inshallah. Ukisoma Suratul Nur utapata pale ni mashahidi wangapi. Alhasil mimi nilikuwa nataka turudi hapa. Angalia Uislamu haukutupatia fursa kwamba wewe umemwona mtu, muona Sheikh ameingia lodge, baada ya dakika chache kukapita mwanamke na buibui lake na yeye akaingia. Tayari unahukumu. Shekhe, na wallahi namuona umeshuhudia wewe shekhe. Manaka kushuhudia kwenyewe kunatakiwa umeshuhudia mziki kabisa. Umeshuhudia mziki kabisa kwamba mapigo haya shekhe, ndio sio ushahidi wa kwamba atumuona shekhe ameingia msikitini kisha kukaingia na kijalbabu na upande kule. Yani angalia Uislamu unatufundisha namna ya kulinda, namna ya kulinda zile dhanna, kuwa haraka na kudhania dhania. Sijui tuelewana? Yani tusiwe haraka kudhania dhania. Sasa angalia, ikiwa hili ni katika madhambi makubwa, ni katika madhambi makubwa, zina ni katika madhambi makubwa, lakini angalia mpaka kusimamishwa haddi kuna utaratibu ambao una cheni mashahidi mpaka wapatikaniwe, tena mashahidi wenyewe wamelishuhudia kabisa, si kwa kuwa umemwona mtu kwenye gari mwanamume na mwanamke tayari ukahukumu kwamba kile kitendo kimetendeka. Nafikiri muda kidogo unasi. Tumalize hii aya alafu tumalize jalsa yetu inshallah. Allah subhanahu wa ta'ala anamaliza hii aya akisema, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, fakarihtumuh, basi chukieni. Hili ni swala la kusengenya. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maita fakarihtumuh wattaqullah, na mumwogope Allah, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah ni mwenye kukubali toba mwingi wa rehema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi ambayo amepokea Abi Barzat al-Aslami, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ya ma'shara man amana bilisani, ya ma'shara, enyi watu, enyi kongamano, man amana bilisani, mwenye kuamini kwa ulimi wake, walam yadkhul al-imanu qalbuhu, na haikuingia imani kwenye moyo wake, la taghtabu almuslimina, msiwasengenye Waislamu, wala tattabi'u awratahum, musifate aibu zao, usifate aibu ya Muislamu mwenzako. Fa inna man ittabaa awratahum, hakika yule ambaye anafatilizia aibu Za wenzao, tatabaa Allahu auratah, Allah na yeye humfuatilia aibu yake. Yaani ukiwa tabia yako ni kufuatilia aibu za watu, basi Allah azza wa jalla anaifuatilia aibu yako wewe. Na sisi bila shaka tuna mambo mingi ya aibu tunayafanya, lakini Allah azza wa jalla anatustiri, anatustiri. Wafikiri Allah azza wa jalla atoe pazia sasa hivi kila mtu aoneshwe mbele za watu anachokifanya hapa, watu wataangaliana sha, watu waangaliane. Kuna watu wana maajabu sha, mambo ya ajabu ajabu watu wanayafanya. Waman tatabaa Allahu auratah, na yule ambaye Allah ataifuatilia aibu yake, yufadhihuhu fi baitihi, Allah azza wa jalla atamfedhehesha katika nyumba yake. Allah azza wa jalla atakufedhehesha katika nyumba yako. Kwa hivyo sisi kama jamii ya Kiislamu, ili kulinda heshima yetu, lazima tujaribu kuangalia hizi nukati ambazo tumezitoa, na nukta ya mwisho nafikiri nitaiacha, nayo ni ndogo tu, ni talabu shuhra ala almujtama, ni kutaka umaarufu katika society. Hili pia ni jambo ambalo linaharibu heshima yetu, na ndio maana mabinti zetu wako tayari kujichukua maselfie kwenye vyumba vyao, wakajichukua mapicha ya uchi wakayarusha. Anataka ile shuhra, lakini huku ndio anaharibu nini? Anaharibu ile heshima. Kulingana na muda, insha Allah taala, hiba, nafikiri tutasimamia hapa. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Pengine tutumie kama fursa dakika 3 ama 4, sawa Imam? Kama kuna mtu ana mulahadha, ana swali, insha Allah taala, alafu tufunge jalsa kwa dua tuweze kuswali.